Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, ni Juni 1, 2023. Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi, kabla yote usisahau kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama JR Mtita TV. Siko peke yangu, niko na mwenzangu Clinton Epimac.
Naam.
Nafahamu leo tumeamka mapema sana asubuhi. Kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunatarajia ni kuhusiana na stori kubwa, safari ya Young Africans kuelekea kule Algeria kwenye mchezo wa marudiano wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao tumeona Young Africans wakipoteza kwa bao 2-1 pale Benjamin Mkapa.
Kabisa.
Kwa hiyo stori kubwa ilikuwa ni hiyo, ilikuwa ni ndege ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameitoa kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pap, stori zikabadilika.
Kabisa.
Stori kubwa bwana ni Feisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest.
Zanzibar Finest. Hatari sana Babu Ali.
Amezua bwana ya kwake baada ya kufanya interview na kituo cha Clouds FM, Clouds TV. Interview ulifuatilia vizuri bwana ile Clinton Epimac?
Babu Ali, niliweza kufuatilia kwa uzuri na kila hatua, yani sijaacha hata kitu. Nimeweza kuelewa vizuri sana ile interview. Yes.
Tukianza hapo kwa vitu ambavyo amevizungumzia Feisal, tumeona engo nyingi sana Feisal kazungumzia mgogoro wake na rais wa club, amezungumzia vile ambavyo usajili wake ulivyofanyika kwenda Yanga, amezungumzia vitu vingi kipindi ambacho amepitia akiwa Young Africans. Labda tuanze kwenye engo ya klabu kama klabu. Feisal amesema yeye kwamba sasa hivi hana mgogoro na klabu ya Young Africans, ila mgogoro anao na rais ambaye wa klabu Engineer Hersi Said.
Kabisa.
Unadhani Feisal kuzungumza vitu kama hivi, kuja kuzungumza kwenye kituo cha radio, kituo cha TV hadharani, kauli kama hiyo kwamba ameshakubali kwa ile 100%, mimi siko tayari kurudi Yanga, kama naharibu naharibu moja kwa moja?
Unajua Babu Ali, ukianza kuangalia ili sakata la Feisal tangu ambapo lilikuwa linaanza mpaka hivi sasa lilipofika, unaweza kusema kwamba mambo yamezidi kupamba moto, mambo yamezidi kuwa magumu, kwa sababu kadri ya siku inavyozidi kwenda ndo mapya yanazidi kuibuka, mapya yanazidi kuibuka.
Stories zinakuwa nyingi yani.
Kwa upande wa shauri ambalo kamati ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF iliamua kwamba Feisal ni mchezaji halali wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na walimwamuru kuweza kurudi kambini, lakini haikuwezekana.
Yes.
Feisal hakuweza kufanya hivyo. Lakini watu mara nyingi zaidi walikuwa wanasikia upande wa Yanga jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza kulingana na sakata inavyozidi kwenda. Walikuwa na kiu, walikuwa na hamu ya kuweza kusubiri tuone Feisal kitu gani ambacho atakwenda kuzungumza, kitu gani hasa ambacho kimemfanya yeye aweze kuvunja mkataba. Na hii leo ameweza kuwafahamisha wadau wa soka, mashabiki wa soka kuhusiana na sababu ambazo zimemfanya yeye kuweza kuvunja mkataba akiwa katika klabu yake ya Young Africans. Lakini kwa maoni yake au kwa hoja zake ambazo amezitoa, unaweza kusema ana haki kwa upande wake kama ni mchezaji, kutokana ana haki ya kuweza kutoa hoja zake. Lakini kimsingi ukiangalia swala kubwa limekuwa ni swala la kimkataba, na swala la kimkataba sheria na kanuni ndio zinakwenda kuongoza hii mikataba ambayo wachezaji mara nyingi wanasaini. Lakini leo ukimsikia Feisal namna ambavyo anazungumza, ye kitu kikubwa ambacho anasema kimemfanya kuweza kutaka kuvunja mkataba ni manyanyaso ambayo amepitia. Na hayo manyanyaso anasema moja ni baadhi ya viongozi wakisema kwamba yeye anauza mechi, lakini pia akawa anapiga simu hazipokelewi, lakini pia akawa anatuma SMS hazipokelewi. Kwa hiyo akawa anasema sometime mishahara yake ikawa inachelewa. Kwa hiyo kuna changamoto ambao alikuwa anazizungumza.
Kwa hapo kwenye mishahara, kwani mishahara ulikuwa unachelewa kwake yeye personal au kwa klabu wachezaji kiujumla?
Sasa kwa mujibu wa Feisal kwamba Yeye hakuweka wazi kwamba ni kwake peke yake ama kwa wachezaji wote, lakini kwa namna moja kwa namna nyingine yeye anajiangalia Feisal kama Feisal, aangalie wachezaji wenzake wanapata kitu gani, na ndio maana yeye anapambania ugali wake, kwa sababu yeye ndo ana mgogoro na klabu, lakini wachezaji wengine bado wanaendelea kuishi vizuri na klabu na bado wanaendelea kutumikia mikataba yao. Lakini kwa Feisal kwake imekwenda ndivyo sivyo, na yeye changamoto kubwa ambayo mimi nimeiona kwamba ni uelewa, maana anasema kwamba yeye ana changamoto na klabu. Yeye yuko tayari kuweza kurudi Yanga hata sasa hivi, lakini changamoto kubwa kwa uongozi wa Young Africans, kwa Rais Engineer Hersi, yeye inaonekana kwamba kuna sintofahamu baina yake yeye na Engineer Hersi. Lakini kwa ushauri Feisal, kwanza ilitakiwa sio muda yeye wa kuzungumza haya ambayo yeye ameyazungumza, kwa sababu mara nyingi zinajengeka nadharia kwamba Yanga wakiwa na jambo lao ndio Feisal anatoka kuweza kuleta mashtaka yake au kukumbushia mashtaka yake. Kwa hiyo watu wengi hususan mashabiki wa Yanga wanaitafsiri kwa namna tofauti zaidi, wanaona kama Feisal kwamba haitendei haki klabu yake kwa sababu bado ana mkataba nao, lakini ikitokea wanaelekea kwenye jambo kubwa au jambo la muhimu la klabu, yeye waga anaingizia kukumbushia sakata lake.
Yes.
Lakini faida nyingine ambayo angenyamaza angefanikiwa zaidi kuweza kuona kwa kipindi hiki, tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwenye wiki hii aliweza kuandika ujumbe wa kuweza kuomba msaada kwa wadau wa soka
Ile nadhani ilikuwa ni kuelekea fainali ya Yanga.
kwa kuelekea fainali ya Yanga na kuomba wadau wa soka waweze kumchangia yeye kwenda CAS. Kwa hiyo watu wengi kwa jinsi ambavyo maandiko yake alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu wengi waliumia, watu wengi walikuwa wanahamasishana kuweza kumchangia Feisal kwa sababu ya kuona namna gani ambavyo anakwenda kutetea haki yake. Lakini sasa mahojiano yake ya leo ndio yameweka wazi, yani yamewafumbua watu wengi kwamba je, shida ni nini? CAS ni kwenda kutaka kuvunja mkataba na Young Africans. Lakini hii leo anasema kwamba yeye hana mgogoro wa kimkataba na Young Africans. Yeye mgogoro wake au changamoto yake na viongozi wa Yanga, hususan rais wa Yanga Engineer Hersi.
Kwa hapo la kuona kwamba
Watu wanataka kujiuliza kwamba kama tofauti zako ziko na rais, kwa nini ugome kwenye klabu, ugome kuichezea klabu na unataka kwenda kasi?
na unataka kwenda kasi.
Je, uko kasi utampeleka Engineer Hersi au utampeleka klabu Young Africans? Na Feisal akumbuke kwamba yeye ameingia mkataba na klabu, hajaingia mkataba na kiongozi wala Engineer Hersi. Yeye mkataba wake na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwa kumshauri kwamba Feisal ilitakiwa kwamba yeye kuweza kuutumikia mkataba wake na kuweza kuangalia namna gani ambavyo anapata suluhisho baina yake na uongozi wa Young Africans, hususan Rais Engineer Hersi. Lakini namna ambavyo anazidi kuweka migogoro kama hii inazidi, nadhani kwamba anazidi kuikuza zaidi. Yani kuna vitu vingi ambavyo anaendelea kuvichimbua wakati huo watu wengi watakiwa wasivifahamu kwa hivi sasa.
Na tukiangalia ulisema pale Fei wiki iliyopita aliomba kuanza kuchangiwa. Ulizungumza kauli ukisema timu kama ikiwa mashabiki wa Yanga wanavyoona, timu ikiwa katika mechi za muhimu ndio Fei wanajitokeza. Wanaenda fainali, Fei kaja na sakata la kuchangiwa. Watu wakalizungumza wiki nzima.
Ndio.
Fainali ya kwanza imepita. Leo fainali ya pili asubuhi timu inasafiri, tunaona Fei amerudi kwenye kituo cha radio anafanya interview baada ya muda mrefu kama zaidi ya miezi 4 5, si ndio? Yuko nje, hajawahi kufanya interview sehemu yoyote.
Ina miezi 6 hivi sasa, maana kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana kuelekea katika kipindi cha Christmas kile ndo akaanza kuweka mgomo mpaka hivi sasa.
Miezi 6 wa 12. Yes, Kwa hiyo leo anarudi tena anafanya interview. Na kuna sauti tumeona imevuja ya pre-production. Tunajua kwenye media kuna pre-production hizi, kabla ya kwenda kufanya kitu mna discuss kama Fei akipangwa jinsi ya kuongea. Unadhani ilikuwa ni content ambayo ina umuhimu wa kutoka hivi sasa au ilikuwa anapangwa Fei ili kuharibu tu hali ya hewa?
Yes, cha kwanza kabisa watu wapate kufahamu, maana hivi sasa clip hii imesambaa sana mtandaoni kwamba Feisal namna ambavyo alikuwa anapangwa kuweza kukabiliana na maswali ambayo atakwenda kuyapokea au kuulizwa na watangazaji. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwa hivi sasa Feisal Ilitakiwa yeye angenyamaza kimya mpaka ili jambo la Young Africans liweze kumalizika. Lakini pia kwa namna moja kwa namna nyingine ana haki ya kuweza kuzungumza kutokana hawezi kukataliwa kuzungumza kwenye media kwa sababu naye hana haki.
Sasa ataonekana kama anachochea, yani kama kichochezi.
Na ndio maana babu anakuambia kwamba kila kitu unapofanya lazima uangalie impact yake. Impact itakuwa negative au itakuwa positive. Moja kati ya impact ambazo zinakwenda kupatikana kwamba Feisal anasubiria Yanga akiwa na tukio naye anaingiza tukio lake, impact ambayo inakuja kuonekana. Lakini jambo lingine impact kwamba naye kama Feisal naye ni ana haki ya kuweza kuzungumza kwenye media kwa sababu naye anaweza akawa kama ni source moja wapo kwenye media. Kwa naye ni haki yake kuweza kuzungumza. Huwezi kumpangia kwamba ni wakati gani wa Feisal kuweza kuzungumza sakata lake. Lakini kwa yeye ilitakiwa atafakari kwamba impact itakuwa ni ipi ambayo yenye kuwa na uzito zaidi. Lakini kwa namna ambavyo ilitokea, watu wengi walikuwa wanadhani labda hii imepangwa kwa ajili ya kuweza kuichafua Young Africans. Lakini kwa namna moja kwa namna nyingine tunasema impact zinakuwa zinakinzana. Mmoja anaweza akatafakari kwamba ikawa ni kweli, lakini mwingine kiuhalisia kwetu sisi kama wanahabari tunafahamu pre-production namna ambavyo inakuwa ni kawaida kwa source kuweza kumpanga engo ambazo za kuzungumza, kwa sababu tunajua kabisa hili swala ambalo la Feisal limekaa kimkakati na limekaa kisheria na kikanuni zaidi.
Na afahamu kabisa kitu gani ataenda kuzungumza
Anaweza akazungumza kwa kupitiliza ikaja ikawa na athari kubwa zaidi kwake
kwake, hata kituo pia.
na hata kituo kwa kiujumla. Kwa hiyo ni kawaida kwa wanahabari kuweza kufanya pre-production, kuweza kumwandaa source wako namna ambavyo unatamani aweze kukupatia zile nyenzo ambazo wewe unazihitaji au vyanzo vya habari ambavyo unavihitaji vikaweze kukufanikishia habari yako kuweza kukamilika. Kwa hiyo kwa upande wa waandishi wa habari sio jambo baya kuweza kufanya pre-production, lakini changamoto kubwa inakuja kwa nini pre-production iweze kuvuja, hilo ni jambo lingine.
Huyo alivujisha ni nani na alitaka itoke impact gani?
Na mpaka anavujisha kuna kitu gani ambacho alikuwa anakitafuta. Na ukiangalia pre-production inapofanyika kwamba ni watu wa ndani ambao mnakuwepo, ambao mnahusika na hilo jambo. Kwa hiyo linawacha wadau wa soka midomo wazi, kwa sababu ukijaribu kutafakari kwamba timu ambayo ilikuwa karibu na lile tukio huenda kwa namna moja kwa namna nyingine ndio waliofanikiwa kuweza kutoa asili, kutokana hakuna mtu wa nje ambaye hakuwepo eneo la husika na akaweza kupata yale material ambayo yamepostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa namna moja kwa namna nyingine, yani huwezi kupata jibu sahihi ukiwa unatafakari kwamba sababu au chanzo kilikuwa ni kipi clip hii kuweza kusambaa mitandaoni.
Yes. Basi mtazamaji, na wewe una nafasi ya kuchangia kwenye hiki ambacho sisi tumekijadili hapa. Hapo chini kuna ukurasa kuweza kucomment. Comment yako ni muhimu sana. Wewe umepokeaje taarifa hizi, interview hii ambayo kama umeitazama ya Feisal Salum, vile ambavyo ameviongea vyote, kwa upande wako umevichukuliaje, negative au umechukulia upande wa positive? Comment yako muhimu sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu Clinton Epmark, nyuma ya kamera yuko Yusuf. Kila kitu kipo under control. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Pengo Auto, ni wauzaji wa accessories zote za magari, wanapatikana pale mtaa wa Lumumba na Mchikichi Mnazi Mmoja. Wana seat cover zile wanashonea pamoja na kuuza. Pia wana carpet za magari wanashonea na kuuza. Pia wana zile cover za kufunikia magari na accessories zote kama spray za magari zinapatikana pale, Android radio pamoja na redio za magari. Watafute kupitia Instagram kama auto_pengo, itakuwa ni vizuri sana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?